VibrationTV, burudani masikioni pako.
Alright, karibu sana VibrationTV na ripota wako Entertainment, niite Blue Boy, na kama unavyoona hapa tuko kwa Frexio hapa, na kama unavyoona Fanny Boy amekuja kumsupport. Sasa tumekuja kuishi naye tujue mali matatu yale ambayo ako nayo kwa ajili ya Frexio kwa siku ya leo. Tumekuja hapa sisi wote. Bwana, kama unavyoona hapa naanza kupiga story kwanza na masista hapa ambao wamekuja na Fanny Boy, alafu nitaenda mbele kwa mbele. Sister, inakuaje?
Salama.
Kama kawa.
Ya.
Mishe zikoje?
Ziko poa.
Kama kawa.
Ndi.
God ana bless.
Ya.
Nimekuona hapa, labda unaweza kutuambia mmetuletea nini kwa siku ya leo?
Zawadi zipo, si unajua tena siku ile tukujaga kwa hiyo tutakuja kumwangalia mwenzetu.
Yeah.
Ya.
Nakuja kumwangalia leo. Tudokeze basi ni zawadi gani?
Mtaiona tu na mtaijua tu, so lazima niseme.
Sio lazima uiseme. Tutaijua tu.
Ya, yani mwenye nayo kwanza aione afu ndo na nyinyi mtaiona.
Frexio kwako unamchukulia kama nani?
Yule kama brother yangu. Ya.
Okay. Na leo ndo kwa mara ya kwanza unaonekana kwenye screen zetu, labda jina lako?
Mimi naitwa Chance.
Yeah.
Ya, ndo jina langu Chance.
Chance. Yeah. Kwa Fanny Boy ni kama nani?
Fanny Boy.
Yeah.
Fanny Boy ni mjomba wangu.
Ni mjomba wako.
Ya.
Yaani umekuja hapa kama kuja kumsupport mjomba wako akimletea rafiki yake kitu ya.
Amna, yani tumekuja hapa, yani mimi mwenyewe ni msanii. Kwa hiyo ndo tunakuja hapa kumtizama mwenzetu.
Yeah.
Ya.
Neno moja basi kwa watazamaji wetu wa VibrationTV.
Nawapenda sana. Kwa hiyo Mungu asaidie. Yani Mungu azidishie kutufuatilia mambo yetu.
Yeah.
Ya.
Bwana mtazamaji wetu wa VibrationTV, na kama unavyoona hapo nimemalizana na sister, naenda natembea, naenda naangalia wengine wako piga nao mastori. Kama unavyoona tu watu wamespendi, watu wako hapa kwa ajili ya kuja kumsupport. Bwana naangalia yule kwenda kuishi naye, naangalia hapa nimemuona sister yangu mwingine hapa. Bwana sister, anakuaje? Kama kawa.
Sana.
Mishe zikoje?
Fresh.
God ana bless.
Sana.
Unaweza kutudokeza leo kuna nini hapa?
Hapa kuna kitu fulani kama vile ka surprise tu, yani tunakuja kumwangalia Frexio.
Yeah.
Yeah.
Nakuja kumwangalia Frexio. Jina nani sister?
Oprah.
Jina lako Opa? Hai bwana, mtoto fulani hivi, mtoto mrembo. Cameraman, shusha mpaka chini, shusha mpaka chini kwanza. Shusha mpaka chini. Bwana mtoto kawaka. Mtoto ni mrembo. Tuache masiara. Bwana Frexio kwako ni nani?
Ni best tu, ni rafiki tu basi.
Yeah. Fanny Boy.
Fanny Boy.
Yeah.
Ni rafiki tu.
Yeah.
Ni marafiki zangu. Kwa hiyo nimeamua kumsupport pia kuja huku kwa Frexio kumwangalia kama naishi.
Ya mpaka uje leo inaonekana siku ile mkuepo au mlikuwepo, sasa leo mnataka tena mje muoneshe kitu chenu kingine kikubwa ambacho mlikuwa mmekiweka inbox.
Mimi nilikuwa sipo, hata na pia Fanny Boy alikuwa hayupo. Mimi nilikuwa nipo Burundi.
Yeah. Ulikuwa upo Burundi. Kuna harakati za kimziki ama?
Sio kimziki, kuzerera tu.
Kuzerera tu.
Kwenye mishe zangu.
Inaonekana tunapenda sana bata.
Kawaida hiyo.
Ni kawaida. Neno moja kwa watazamaji wetu wa VibrationTV.
Sana. So mimi niwaambie nawapenda sana na waendelee kunifuatilia. Basi tu kama hivyo.
Ya kama hivyo.
Yeah.
Nimependa sana sisi. Bwana, kama tunavyoendelea ni mwendo wa kutafuta wale wa kupiga nao story. Hapa tuko kwa Frexio, hapa tuko kwa Frexio mpaka anaingia sandani. Hii ni time ya kuingia ndani, time ya kuingia ndani niweze kuspendi, tuweze kupiga mastori kaza wa kaza ya kama hivyo. Bwana, ni time ya kwenda kupiga story sana na Frexio mwenyewe. Kaka, inakuaje?
Fresh brother.
Kama kama.
Kwema.
Mishe zikoje?
Mungu mwema, tunamshukuru Mungu.
God ana bless sana.
Sana mzee. Yeye sana.
Bwana, kwanza unajisikiaje kwa siku ya leo watu kuja hivi kufanyia surprise kama hii?
Ni surprise kubwa, mimi mwenyewe nilikuwa sitarajii na sitegemei kama itakuwa hivi.
Yeah. Ulikuwa utegemei.
Nilikuwa sitegemei ndio.
Lakini taarifa ulikuwa nayo kwamba anakuja.
Kuna taarifa nilipoka sijui nitakuwa mgeni wako hapo soon, sijui kama ndio hivi ndo amefika, naona hivyo. Kwa msafara ni mkubwa, nimependa.
Yeah. Bwana, sisi tunawajua nyinyi ni wasanii, wewe ni msanii na pia Fanny Boy naye ni msanii, lakini huenda kukawa kuna ile tuseme kuna wale wasanii ambao tena waga ni kama marafiki. Kwako wewe ni kama nani yako?
Huyu ni rafiki pia, kwa upande mwingine ni uncle.
Yeah.
Kwa kazi ni rafiki tu, mshikaji wa kawaida.
Yeah. Kwa upande mwingine ni uncle. Uncle kama uncle.
Uncle kama kumwandalia, sijamwandalia chochote, ndo ameniandalia.
Na umemwandalia nini? Yeah.
Sema ni mgeni nitampa maji.
Utampa maji.
Hakuna ndio.
Yaani atakuwa ni maji maji tu.
Maji maji mimi sijui, sinapewa maji, maji maji.
Yeah.
Atapewa maji ndio.
Yes. Shime inakuaje?
Niko poa.
Kama kama. Mishe zikoje?
Unauma mbona kinyonge?
Naumwa.
Kaka kasema kabisa kinyonge sana, unaumwa ama?
Naumwa.
Unasikia nini Shime?
Mwili unaniuma.
Eh?
Mwili unaniuma.
Mwili unakuuma. Shemu. Sasa ndio unashindwa kutudokeza, basi tuambie unasikia nini na nini kwenye mwili wako.
Mimi naumwa tu, uelewe hivyo.
Yes. Fanny Boy leo na wenzake wamekuja hapa kwa ajili ya kuja kuwasupport. Wewe kwanza unajisikiaje?
Najisikia mwenye amani tena mwenye furaha tu.
Yeah. Unajisikia mwenye amani. Una kipi cha kumwambia Fanny Boy?
Na kumshukuru tu.
Yeah. Unashukuru tu.
Kuja kuniona.
Tumalize kwanza tukio.
Yeah. Unashukuru sana tu.
Sana.
Sana. Neno moja kwa watazamaji wetu wa VibrationTV.
Subiri kwanza tumalize tukio, sasa tutaongea mengi mwanangu. Tuongee mengi. Tumalize kwanza tukio.
Wa VibrationTV hapa ndo zawadi zimefika. Ewane, tunataka tuziangalie zenyewe kabisa ni zawadi gani. Ewane, ni time sasa ya kuspendi na kaka yangu Fanny Boy. Kaka.
Kali ndugu yangu.
Ni time ya kuongea na Fanny Boy. Kaka, inakuaje?
Safi safi ndugu yangu.
Kama kawa.
Ah, salama.
Mishe.
Ah, safi.
Gadi ana bless.
Tunatulia sana ndugu yangu.
Ni kitu gani ambacho kimekushawishi mpaka kuja kumwangalia leo Frank?
Ni vitu vingi tu kwa sababu ni kama surprise ambayo nimemletea kwa sababu siku nyingi sana hatuonani na nimemwacha kwenye game. Kwa hiyo nimemwona ametumika sana kwenye game ila nimeletea surprise kidogo ila furahi.
Yeah. Ni kutokana na yeah.
Kwa hiyo tena ndugu yangu nimesikia fununu, kwa hiyo inabidi nimlete surprise yake.
Yeah. Okay. Ukisema ni ndugu yako unaweza kutuambia kwamba ni ndugu kiengo gani?
Nimesikia ameniita uncle.
Yeah.
Yeah. Inabidi nimpe heshima yake.
Inabidi umpe heshima yake.
Yeah.
Ibo ni kwanza kapo yao unaionaje?
Ah, salama. Wanatoka so wanapendeza sana. Wanaendana kiufupi.
Yeah.
Kabisa.
Wanaendana.
Yeah.
Neno moja kwao.
Hongera yao.
Yeah. Japokuwa nazifungua zenyewe lakini ningependa na wewe tuambie kwamba nimeleta hiki na hiki na hiki kama hivyo.
Humo mna mchele ka
Yeah.
Najua ni vitu vingi, kwa hiyo ni idadi ni vitu vingi, kwa hiyo siwezi jua una vingapi, ila ni mchele na sukari.
Na sukari.
Yeah.
Na ni kitu gani ambacho kimekushawishi zaidi mpaka kuweza kuwaletea zawadi kama na?
Kwa ni kama ongea kama alivyoniita anko, tena msanii mwenzangu, kwa surprise hii inamhitaji na ni kimoja cha kumpongeza
Yeah. Yeah. Okay. Ni kimoja cha kumpongeza Neno moja kwa mashabiki zetu wa VibrationTV.
kabisa. Kwa hiyo azidi kutusupport sisi wasanii, kutufuatilia na soon nawaletea kazi mpya soon kabisa, kazi inakuja.
Kazi gani?
Kwa kazi ya nyimbo, mziki, kiufupi mziki.
Yeah. Yeah.
Yaani vitu vingi ili wazidi kunifuatilia, vizuri vinakuja, na wasikose kusubscribers na kucomment na kushare VibrationTV.
Yeah. Yeah. Kila kitu kitakuja.
Kabisa. Kabisa.
Vitu vipya.
Yaani soon Mr. Suni.
Mr. Suni. Sasa hivi umebadili jina.
Kabisa. Yeah, Mr.
Mr. Suni. Bwana mtazamaji wetu wa VibrationTV, mimi niite Blue Boy. Ni harakati za kuendelea kuspendi, kupiga story na Frank pamoja na Fanny Boy na wengine wengine ambao wamefurika hapa kwa ajili ya kuja kwa support. Bwana, hapo kuna vitu vingi tu ambavyo wamevileta na nimeshaongea na Frank Show, nimeongea na Fanny Boy, wameongea tu vitu vingi, wameongea tu vitu vingi. Bwana, mimi ni kuache na niweze kuambia tu kwamba baki nasi unapata zilizo na ukweli tena kwa muda sahihi. Behind camera niko na Director Say na mimi niite Blue Boy.
VibrationTV, burudani masikioni pako.